Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, karibu tena siku nyingine nzuri kujifunza somo ambalo linaangazia moja ya tabia ambazo Muovu anapambana sana kuhakikisha zinadumu kubaki katika maisha yetu kama Wakristo ili kutupotezea nafasi ya kurithi uzima wa milele.
Tunakwenda
Maana tabia hiyo ndiyo tabia pekee ambayo Mungu ametuachia, au sifa pekee ambayo Mungu ametuachia inatutofautisha sisi na watoto wa ulimwengu huu ambao ni uzao wa nyoka, uzao wa Ibilisi. Na kabla hatujakwenda kujifunza kile ambacho Mungu ametuachia na shetani anajaribu sana kukifuta katika akili zetu, tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa neema hii, tunajikabidhi mikononi mwako. Roho yako akazungumze na nafsi zetu na tukatoka tukiwa tumebarikiwa katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, wakati Mungu anadhamiria kuangamiza ulimwengu huu kwa gharika, wanadamu walikuwa na tabia fulani ambayo walikuwa wameitengeneza wakati huo. Na tunajifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kwamba Mungu alipoutazama ulimwengu na mwanadamu aliona yote ambayo wanadamu wanayawaza ni maovu tu siku zote. Na tunasoma katika kitabu cha Patriarch and Prophet kurasa 95 ya 3, kadri dhambi ilivyozidi kuwa jambo la kawaida kwa wote, ilionekana kupoteza zaidi na zaidi udhambi, uovu au ubaya wake, na hatimaye alitangaza kwamba sheria ya Mungu haikuwa tena na mamlaka, kwamba ilikuwa kinyume na tabia ya Mungu kuadhibu uasi. Hivi ndivyo ambavyo shetani alifanya kazi. Alibadilisha akili na mioyo ya watu kiasi kwamba wakaanza kuitazama sheria ya Mungu kama kikwazo na kuanza kuona kuiasi ndiyo kuitii. Kana kwamba Mungu alipotoa sheria yake ni kana kwamba alikuwa anajaribisha. Ya sasa ameamua kubadilisha, maana yake ni kwamba kuivunja sheria yake kwake sasa limeshakuwa ni jambo la kawaida. Ndivyo ambavyo muovu anafanya kazi. Muovu anafanya kazi kutufanya tuione sheria ya Mungu kama jambo ambalo kwa kulivunja ndio tunapata neema kubwa kuliko kulitii. Tunasoma hata katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 6, nasema kwamba Hawa alipoona kwamba ule mti unavutia na matunda yake yanafaa kwa chakula, akachuma akala, alafu akampa na mume wake naye akala. Kwa muovu alibadilisha akili ya Hawa kutoka kuona kwamba sheria ya Mungu ni takatifu na kugusa ule mti ni kujiletea maafa, hadi kuona kuvunja kile Mungu alichosema ni kujipatia maarifa mengi zaidi kuliko kufuata kile ambacho Mungu amekisema. Yesu anasema, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo shetani atafanya kazi nyakati za mwisho kuhakikisha kwamba maasi yanaongezeka. Maasi yanakuwa ni jambo la kawaida, inakuwa sio jambo la kushtusha tena kuona dhambi zikifanyika. Na atakapofanikiwa kulitekeleza hili, upendo utapoa. Na huu upendo ni ule upendo ambao Mungu alitamani kila Mkristo awe nao. Na upendo kupoa maana yake ni chuki kuchukua nafasi yake. Maana kinyume cha upendo ni chuki. Kwa hiyo chuki itachukua sehemu ya upendo, na kazi hii ni kazi ya muovu ambayo ataifanya kuhakikisha kwamba anatupandikizia roho ya chuki na roho ya usuda na roho ya kulipiza visasi. Yesu anasema amri mpya anawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kwa Yesu alituachia amri, amri ya upendo, amri ya kupendana, amri ya kujaliana, amri ya kuchukuliana. Lakini muovu ameleta amri yake nyingine, amri ya chuki, amri ya utengano, amri ya masengenyo, amri ya visasi. Na hii imeonekana ni jambo la kawaida sana, na shetani anapambana kweli kweli kupitia tamthilia, kupitia vyombo vya habari na mambo mengine mengi, vitabu vinavyochapishwa kuonyesha kwamba kulipiza kisasi ni jambo la kawaida, kuwa na chuki kwa wale ambao wanatutendea mabaya ni kitu cha kawaida, na watu Wakristo wengi wameendelea kupalilia hilo bila kujua kwamba Mungu ana ujumbe maalum kwa ajili yetu nyakati za mwisho, kwa sababu aliliona hili mapema. Kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana 3:15 na 19, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo tumelifahamu pendo kwa sababu Mungu aliutoa uhai wake, au Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi imetupasa hivyo hivyo kuwa tayari kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Tunapaswa kuwa tayari kutoa hata uhai wetu kwa ajili ya ndugu zetu. Hii ndiyo aina ya maisha ambayo Wakristo wote tunapaswa kuwa nayo.
Lakini tumekuwa na sababu na vigezo vingi sana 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 vya kupuuza ukweli huu wa neno la Mungu, vya kuvunja sheria hii ambayo Kristo alituachia. Na ngoja tuone Kristo anachokisema, kwa nini ameinua sana hii sheria ya upendo kuliko sheria zingine zote. Anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 46 48, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mnapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo Yesu anasema tofauti pekee ambayo tunaweza tukaidhihirisha kati yetu na watu wasiokuwa wanamjua Mungu ni upendo. Tukiondoa upendo, hakuna tofauti yoyote ambayo tunabaki nao na watu wengine. Kama kugusa maisha ya watu kwa kuwapelekea misaada, kuwatia moyo, kuwafariji, hata watu wa mataifa wanafanya, na wakati mwingine wanafanya kwa bajeti kubwa na kwa kujitoa kukubwa hata vile ambavyo kanisa kuliko hata vile ambavyo kanisa linafanya. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitatufanya sisi tuwe tofauti ni upendo unaovuka mipaka. Upendo ambao unaenda mbali zaidi tu ya wale watu ambao tunaelewana nao, tunapendana nao, tunajaliana nao, tunasalimiana nao, tunatembeleana nao. Pale ambapo unajaribiwa kuona kwamba unatoa kwa sababu utapokea, au unafanya kwa sababu ulifanyiwa, au unatenda kwa sababu ulitendewa, hiyo ni roho ya muovu na unapaswa kuikemea kwa jina la Yesu, kwa sababu hiyo peke yake inatosha kukufanya ushindwe kufanana na Baba yako wa mbinguni. Na ukishindwa kufanana na Baba yako wa mbinguni, mbinguni hauwezi ukaingia. Sababu Yesu anasema anayemchukia ndugu yake ni muuaji, na mnajua kabisa kwamba muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Na chuki ni nini basi? Ni upendo ambao unafanywa kwa wale wanaotupenda tu, matendo mazuri yanayofanywa kwa wale ambao wanatutendea mambo mazuri tu, au wale tunaowafahamu tu. Upendo usiovuka mipaka hiyo, huo hauhesabiwi kama upendo katika jicho la kiungu. Yesu anasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Yohana 13:35. Watu watatambua kwamba sisi ni wanafunzi wa Kristo, upendo ukisimama katika maisha yetu. Nje na hapo tutaonekana tu ni kikundi cha watu wanaoelewana, kama ambavyo walevi huwa wanakuwa watu wenye umoja, watu ambao wanafanya jambo lao kwa ushirikiano, lakini haitawavuta watu kumuona Kristo katika maisha yetu. Kinachofanya tuonekane sisi ni Wakristo ni kuwa na upendo na upendo peke yake. Na Mungu atusaidie. Muovu anapambana sana kuhakikisha anafuta kabisa hii roho katika maisha ya Wakristo ili kuweza kupoteza kabisa sura na mfano wa Mungu ambao Mungu anapambana kuhakikisha kwamba anaurejesha. Upendo ni jambo la msingi kiasi kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 fungu la kwanza hadi la 3 neno linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Kama nikisema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo napiga makelele tu. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Hauna faida yoyote kwa Mungu ikiwa utajua unabii na maarifa yote na kuwa na imani hadi ya kuhamisha milima alafu hauna upendo. Hauna thamani yoyote mbele za Mungu. Hata ukiwa na vyote hivyo, ikiwa tu upendo haumo ndani yako. Na shetani analijua vizuri, ndio maana anapalilia sana roho ya chuki kwenye maisha yetu. Anasema kwenye fungu la 3, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Hata kama ukitoa mali zako zote kugusa maisha ya watu, ukafungua hadi vituo vya kulelea watoto yatima, ukajenga hadi shule za kusaidia watu waje wasome bure, ukajenga vituo vya afya watu watibiwe bure, kama hauna upendo ni sifuri katika jicho la kiungu. Na Mungu atusaidie kweli, kwa sababu shetani anatambua chuki ndilo jambo pekee ambalo litatutenga na mbingu pasipo sisi kujua kwamba tumeshajitenga na mbingu. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 7, hawa watu ambao shetani alifanikiwa kuwatenga na mbingu pasipo wao kujijua, wanasema Kristo atakapowakataa Wanasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, tukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Wanamuuliza Yesu. Ndipo nitawaambia, Yesu atawajibu, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ni maovu gani wameyatenda hawa watu? Wametoa mapepo, wametoa unabii na wamefanya miujiza mingine mingi. Lakini Yesu anasema ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi. Kwa sababu gani Yesu hakuwajua? Kwa sababu alikosa upendo. Yaani upendo unapokosekana, vingine vyote havina thamani yoyote. Yaani kama una chuki yoyote ndani ya moyo wako, hata kwa mtu mmoja, haijalishi ni mambo gani mengi unayafanya, lakini mbele za Mungu bado hauna tofauti yoyote na mvuta bangi, yoyote na kahaba anayejiuza mtaani, yoyote na mlevi anayeshinda baa. Hauna tofauti yoyote na mwizi anayekaba watu kila siku. Tofauti pekee ambayo ulionayo ni tofauti ya kufikirika ambayo unafikiri unayo, kumbe hauna. Ni ile ambayo sisi tunajiwekea kwa viwango vyetu kwamba hivyo fulani ni mzuri, lakini mbele za Mungu wote nyie mpo kundi moja. Na nitamalizia kutoka katika kitabu cha mafungu, kutoka katika kitabu cha Yohana, kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 3 hadi la 6 na la 9 hadi la 11. Na katika hii twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye ashikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu unakamilika ndani yake. Imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukia ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha. Unaona jinsi ambavyo kuzishika amri za Mungu, kuwa na upendo na kinyume chake chuki, ambavyo vinahusianishwa katika mafungu haya. Maana yake ni kwamba ikiwa kuna chuki, haijalishi unafikiria, yani unafikiria katika akili zako umesimama namna gani, bado kama una chuki na visasi moyoni mwako, muombe Kristo akupatie moyo mwepesi wa kuweza kusamehe ili uweze kufanana na Baba yako aliye mbinguni. Shetani atakupatia kila sababu ya kung'ang'ania chuki moyoni mwako, lakini tambua wazi Kristo amesema na alichokisema kitasimama milele na milele. Amina. Yeyote anayechukia ndugu yake ni muuaji, tena kweli haimo ndani yake. Na hapa tunaambiwa hata kama unajifikiria kwamba uko nuruni, bado upo gizani, na giza ndilo linalokudanganya kujione kwamba uko kwenye nuru, kumbe upo gizani. Na hapo ndipo utakapoishia siku ya leo. Tutakwenda kuangalia sehemu nyingine ya pili ambayo inaangazia swala hili la msingi sana, sababu mwingine anaweza akajiuliza, mbona kama kwenye kitabu cha Malaki sura ya kwanza fungu la pili na la tatu Mungu anasema amemchukia Esau na akampenda Yakobo. Nini ambacho mafungu kama haya yanamaanisha na mengine mengi ambayo yanazungumzia chuki kama kitu kizuri ambacho hata Mungu mwenyewe alikidhihirisha? Ndilo swala ambalo tutakwenda kuliangazia ili usije ukachanganyikiwa, mpenzi mtazamaji. Lakini leo itoshe kuweza kuelewa kwamba upendo wa Mungu unapaswa kutawala na unapaswa kwenda mbali zaidi ya wale watu wanaotupenda, wanaotujali na wanaotuthamini. Basi tutakwenda kufunga kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa sehemu hii ya kwanza ya somo zuri. Umetukumbusha kwamba tunapaswa kuwa na upendo na upendo unapaswa kwenda mbali zaidi ya wale ambao wanatupenda na kutujali. Tusaidie kwa sababu tumekuwa wabaguzi na tumekuwa watu ambao tunawatendea watu kwa sababu ya rangi zao, kwa sababu historia zao, kwa sababu ya uhusiano wao na sisi, na kujikuta tukipoteza sifa ya kuwa kama Baba yetu wa mbinguni. Tunaomba Roho yako akae pamoja nasi, katulainishe mioyo yetu, tukasikie sauti yako na kuipenda na kuitii wakati wote, katika jina la Yesu, amina. Ikiwa umebarikiwa na kipindi hiki, basi ni kusihi usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau kuacha maoni yako pale, lakini kuna button ya kushare, shiriki na ndugu jamaa na marafiki kuweza kusaidia huduma hii kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na wengi wakapate kubarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu. Basi mpaka wakati mwingine na siku nyingine, bye bye.